Wa Kigoma, Mheshimiwa
Vipi mzee wangu?
Safi, niambie.
Kama kawa.
Swali la kwaje?
Bwana, fainali imemalizika na mmeibuka na ushindi wa goli 1-0. Labda unazungumzaje? Maanake maneno yalikuwa mengi sana kabla ya mchezo. Sasa mmefanikiwa kuchukua.
Ah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuchukua kombe la ligi kuu na kuchukua kombe la FA. Hilo ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mwana Simba alikuwa analiomba hilo. Lakini kwa upande wangu mimi sina kingine zaidi za kuwapongeza wachezaji na benchi la ufundi na wana Kigoma wote kiujumla. Yaani nikiongea Kigoma naongea Kigoma yote kama jinsi ilivyo. Nimependa sana, nimependa kwa ushirikiano wao kwamba wao ndio wametufanya mpaka sasa hivi sisi tumekuwa hapa. Mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, tusonge mambo mengine, ila nina ujumbe mzito nataka niuache hapa leo. Mimi kama mimi Bigi, unajua maisha hayana kuigiza. Maisha hayana kuigiza. Mimi ninachozungumza Bigi kama Bigi, mimi sio Simba, nimetumwa na Simba. Naongea mimi kama Bigi. Nilikuwa nampa ujumbe mzee Mpili kama yeye fundi kweli. Maana mimi soma anajua kama fundi. Sisi kama Simba tuambie kwamba sisi kama Simba au kama washabiki wa Simba wala tumwambie ujumbe mmoja, ajipange mwakani, na kama asipojipanga vizuri, kama anaigiza, hata amlete Messi acheze pale.
Ni Mangungu,
Shukrani sana.
Asante sana.
Mwakitalima, mambo vipi mzee?
Bwana poa.
Gonzales, Suleiman,
Hatimaye mmenyanyua makwapa.
Niliwaambia kwamba hatufungwi mara mbili, sisi zetu kunyanyua makwapa, na kama nilivyowaambia ilikuwa ni pira gwaride hapa, uwanja hauna pira biliani. Tumebeba tena ndoo, tumepiga, tumebeba. Leo kawapiga mtu tofauti, Injinia Tadeo Lwanga, Tadeo Lwanga. Huu ndio mpira, hii ndio Simba. Tuliwaambia sisi kazi yetu kubeba makombe tu, ndio kazi yetu, hatuna shughuli nyingine. Shughuli ni kubeba mizigo kuweka ndani basi. Wengine wahangaike wapige kelele, wacha inyeshe tuone panapokuja.
Mliwapoteza wapi? Mlidhani mliwapoteza wapi?
Nani? Wamepotea wenyewe. Leo wataenda Burundi, watapotea leo, wanaenda Burundi leo.